Imedhaminiwa na Tecno.
Watoto wa mjini wanakuambia kimeumana. Ukisikia tu hivyo unajua basi kuna jambo limetokea ambalo halijakaa sawa kabisa. Sasa Fahyma ama baby mama wa msanii RAYVANNY V Vanny Boy Chui ni kama amemtolea uvivu hivi Ibraah kutokea Konde Gang pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakitumia picha zake kwenye drama tofauti tofauti. Yani ni kama vile wanataka kutumia situation ile ya RAYVANNY na Fahyma kutengana kama kuweka kiki fulani hivi ambao wao wenyewe wanajua ina faida gani kwa upande wao. Sasa Fahyma ameibuka na kutoa kauli nzito na ujumbe mrefu sana. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu ni kitu gani hasa ambacho amekiongea Fahyma na kunyosha maelezo. Sheria itatumika hapo. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, pale wanatumia Webline Computers, alafu ukajichukulia kompyuta yako, mambo yakawa fresh kabisa. Sasa ebana, ni kama siku mbili hivi zimepita tangu ambapo Ibraah kuweza kuposti picha ya Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, ambapo aliweka picha ya Fahyma hivi akiwa kama kwenye huzuni fulani hivi, alafu ukiangalia ni picha fulani nzuri inavutia vutia hivi, alafu akawa ameandika Mama J, akaweka na kimoji cha kujifumba fulani hivi. Ndicho ambacho amekifanya Ibraah. Sasa hichi kitu hakijampendeza kabisa Fahyvanny. Hii ni baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo hapa kama hii tangu ambapo amepostiwa akakaa kimya, lakini akaona haiwezekani bana. Kwa nini watu wamekuwa wakitumia sana picha zake? Sio mara ya kwanza kwa upande wa watu ambao ni maarufu kumposti Fahyma, na of course sio Ibraah peke yake, niliona pia hata H Baba alifanya hivyo, lakini kama haitoshi hata Mwijaku pia alimposti Fahyma, wakiongelea ongelea na stori zao tofauti tofauti. Sasa kwa upande wa Fahyma amekuja leo na kuandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka: naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen. So please, naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yoyote ule tafadhali. Naomba nieleweke, sina mahusiano na yeyote anayetumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Fahyma na kusema kwamba hataki drama za kijinga kwa sababu yeye sio drama queen. Na of course amekaa kimya kutokana na watu kutumia picha zake kwa drama tofauti tofauti, lakini sio kwamba haoni, anaona, lakini imebidi sasa this time atumie kauli nzuri tu kuwarekebisha kwamba bwana, hebu msifanye hivyo vitu ambavyo mnavifanya. Lakini kwa wale ambao wanatumia picha zake pia sheria itafata mkondo wake, kwa sababu yeye hataki mazoea ya kijinga. Sasa kwa sasa hivi bana, yani mambo yamekuwa mvuruganyiko sana. Yani watu wanatumia kiki vibaya mno. Yani inapotokea jambo kidogo tu mtu anataka atelezee umo umo yani. Bana Fahyma watu wamemwandama kweli kweli. Of course wamekuwa wakiongelea kuhusiana na kwamba tangu ambapo ameachana na RAYVANNY amekuwa ni mtu wa stress sana, amekuwa ni mtu wa hivi na hivi. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kutumia hii situation ambayo imetokea hapa katikati kati ya RAYVANNY pamoja na Fahyma kama kujitengenezea kiki fulani vya attention watu kumpa zaidi yeye baada ya kumwongelea Fahyvanny. Sasa mimi naona kwa upande wangu sio nzuri sana. Sio nzuri sana. Yani isifikie huko kwamba matatizo ya mtu basi ndio kwako iwe kama sherehe. Na upande wa Ibraah, kama ni kweli hawapo kwenye mahusiano na Fahyvanny kama ambavyo yeye mwenyewe amekanusha, naona naye sasa atakuwa ni mkorofi. Kwa nini sasa mposti? Ama ni vipi? Lakini H Baba kwa upande wake anakuambia haina shida kumposti mtu. Sasa kama mtu hataki kupostiwa inabidi isiwe vizuri. Alafu pia nadhani Fahyma itakuwa imemuuma zaidi baada ya kuona kwamba of course Upande ambao pia wanatumia sana picha zake ni upande ambao kidogo wanaonekana kama hawako sawa na upande ambao yupo baba mtoto wake Rayvanny. Of course nadhani utakuwa unafahamu Konde Gang ama Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi huku ama Next Level ni mahasimu wawili hao, yani ni washindani wakubwa sana kwenye muziki. Naweza nisiseme kama kuna ugomvi mkubwa sana, lakini ni mahasimu ambao wapo kimuziki zaidi, ni washindani sana. Kwa hivyo pengine hii inaweza ikaleta shida pia hata kwa upande wa Rayvanny. Kama anatumia, tunaona ni mtu ambaye yupo karibu na mtoto wake na nini. Sasa pengine labda inaweza ikaleta mushkeli pia kwenye familia mpaka ikapelekea watu washinde kuelewana kwa sababu tu ya drama tofauti tofauti ambazo haziko sawa. Nadhani Fahyma atakuwa ni mtu ambaye anajielewa sana. Mapema ameona alikemee hili jambo ili mambo yasilete mtafaruku baadaye, na ni nzuri pia. Of course kwa upande wangu mimi nadhani familia zisiwe zinaingizwa sana kwenye hizi drama ambazo wao wanaamua kuzitumia. Yani italeta shida sana hapo baadaye, kwamba tunaona baadhi ya watu ambao walikuwa na beef mpaka ikapelekea kugusia wazazi na vitu kama hivyo, baadaye haikuwa nzuri. Yani na naweza nikatolea mfano mtu kama Ommy Dimpoz, kuna kipindi ambacho walikuwa ni washikaji sana na Diamond Platnumz, lakini mpaka ikapelekea baadaye kuzinguana, wakaingiza mambo ya wazazi, wakatukanana sana, unajua. Lakini baadaye Ommy Dimpoz baada ya kukaa na kuona kwamba main kweli sisi tulikoseana na kama alizingua mshikaji haikufaa mimi kuweza kuongea maneno yale mpaka kwa mzazi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo aliongea akasema pengine katika kitu ambacho yeye anaona hakufanya vizuri ni kile kumuongelea Mama Dangote vibaya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo aliomba msamaha, na nadhani mtu yoyote ambaye anaombaga msamaha ni vyema kusamehewa, si ndio hivyo? Sasa mimi nadhani tuwe tunajifunza pia, ama wasanii wetu, watu maarufu wao wanajifunza kuwa na akiba ya maneno ili isiwe baadaye sasa kukawa kuna majuto ya vitu kama hivyo. Watu sasa hivi wanamiliki vya moto, kuna watu wanachomeana nyumba, kuna watu wanapigana bastora hivi hivi kimaskhara tu. Unaweza ukachukulia kwamba ugomvi upo ni wa kawaida, lakini watu wakaja kuuana. Kwa hiyo mimi naomba bwana watu na pamoja na mashabiki basi tusiwe tunachochea vitu kama hivi, si ndio? Lakini kwa upande wako wewe unaonaje Rayvanny kuweza kuonekana kama ni mtu ambaye anahusishwa sana kuweza kutengenezewa drama pamoja na baby mama wake, I mean Fahyvanny, lakini pia kuhusiana na hichi ambacho amekiongea Fahyma kwamba hataki mazoea ya kijinga, lakini pia hata hawa ambao wamekuwa wakitumia picha zao, wewe unaonaje? Ni kwamba wanapenda kutumia tu kwa sababu ya kiki, ama ni kweli kuna manamna gani ambayo yanaendelea hapo? Unaweza uka drop comment yako alafu mambo yakawa fresh kabisa. Lakini pia nikwambie tu big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mrado, na nikwambie usiache kusubscribe, kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.